Na mtazamaji, Rais William Ruto ametangaza mpango wa serikali wa kuimarisha mradi wa mbolea ya bei nafuu, akisema wakulima wengi walikuwa wamenufaika. Rais sasa akisema wakulima zaidi watapokea mbolea hiyo na kuongeza idadi hadi milioni 7. Rais alizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la Deliverance Langata, ambapo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pia alitoa tahadhari kuwa kuna maeneo ya Nairobi ambapo itawabidi wenyeji kuhama mvua Elnino itakapoanza.
Tumepanga tena sasa mwaka ujao, ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu miaka 60 baada ya kuwa taifa huru haifai kuwa bado tuko na matatizo ya njaa.
We are going to publish areas where people must move. There are some areas where we will need to move people because we are just timing. Around the 9th, that is the forecast. But around Nairobi Dam, around Waruku, some places in Dandora, we'll have to move people to higher ground. Na tunaomba tukifanya hivyo wajue tunafanya kwa sababu yao.
Your Excellency, every year kukiwa na mvua tunapoteza watu hapa Nairobi Dam because when it dries people move into the dam and they build houses, and with one rain it causes a lot of havoc. There's a time we even lost 7 people in one night. So with the maneno ya Elnino, Governor, tuhakikishe kwa hapa Nairobi Dam tumesort mambo.